Baba naishi kwake,
Mm.
iko na bibi na iko na watoto wawili.
Mhm. Yaani baba haishi na mama, unaishi na mama tu. Ah, pole sana. Unajisikiaje moyoni ukiwa unaishi na mama peke yake, unalelewa na mzazi mmoja? Kwani unajisikiaje?
Mbaya.
Vibaya. Unapenda baba arudi? Aje muishi naye? Oh, pole sana. Okay, hivi ikitokea sasa, Ukamaliza masomo, Ukapata kazi nzuri. Wewe ni mwanafunzi eti? Unasoma darasa la ngapi?
Laini.
La nne. Hivi ikitokea ukapata kazi, ukamaliza masomo, ukakuwa na maisha mazuri, kitu gani ambacho utamfanyia mama ili naye pia ajisikie furaha kwa kuwa unampenda?
Ndenia pata franga na kwa tajiri, nafika namuuzia gari na nyumba zao, kila mtu nyumba yake, alafu naye anaendelesha maisha yake.
Baba naye hautamuzia?
Ndamuuzia na yeye nani gari na parasela yake.
Oh, baba amsaidii, lakini mtoto anasema akipata maisha naye pia atamuzia gari, atamuzia nyumba. Kwani unampenda yeye hakupendi sasa? Wewe unampenda tu kwa sababu ni mzazi. Ah, roho nzuri hiyo. Na Mungu atakubariki eh? Ya utawa.
Kwa jana ananiuzia kama uniforme na makae vyote.
Ah, anakuzia mara moja mara moja anakuzia nguo kila siku.
Kila siku.
Si unasikia naye anakupenda. Yeye na yeye anakupenda sasa. Akiwa anakuzia makae, uniform, inamaanisha naye pia anakupenda, si vile? Na wewe inabidi umpende. Umpende baba, umpende na mama. Haya. Claudine, tuambie. Hivi
Royi TV.
nakusalimia sana mpendwa mtazamaji wa Royi TV, ni bila shaka kwenye mic za Royi TV. Leo nimewaandalia Buja Kids, nataka niongee na watoto wadogo, watoto wachanga. Na kuomba wewe unayetufuatilia usivunjike moyo, na kuomba uendelee kututazama na kutufuatilia. Kama bado hujabonyeza subscribe, naomba ubonyeze subscribe ili upate vipindi vyote. Usishangae leo nikatumika kwenye Kiswahili. Tuko kwenye East African Community, naweza hata nikatumia Kiingereza au Kiswahili, Kirundi, mambo yote tunachanganya. Haya, leo sasa niko na watoto hapa. Watoto wazuri sana, wanatabasamu jamani. Acha niwaombe mmoja aseme kajina kake awasalimie. Vipi? Mbona unaonekana unakatabasamu? Salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Tertekanik Ersan.
Iteriteka Ani Elsa.
Ersan.
Elsa, we Mrundi yao?
Mrundi.
We Mrundi. Haya, tunaenda kwa mtoto wa pili. Vipi, uko salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Lodine.
Claudine. Ah, Claudine. Mbona kasauti kako chini sana? Ongezea. Unaitwa Claudine.
Lodine.
Aya, Claudine. Uwe Mrundi au
Mkongomani.
Mkongomani? Umekuja kwetu Burundi kutusabai. Karibu sana.
Shakaribia.
Aya, mtoto mwingine pale. Vipi mtoto, uko salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Jemima.
Jemima. Jemima, una miaka mingapi?
7.
7. Umesema ni Mika?
Jemima.
Wewe.
Nike.
Nike. Nike, wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 9.
9. Claudine, na wewe una miaka mingapi?
10.
Wewe ni 10? Aya, na wewe?
9.
Ah, wewe ni miaka 9. Aya. Sasa naomba niwaulize, Hivi kati ya wazazi wako, baba, mama, ni nani ambaye unampenda sana kuliko mwingine?
Mama.
Kwa nini unampenda mama kuliko baba?
Kwa jua ananifanyia kitu chochote. Anafurahisha, ananiuzia chenye nataka.
Mama anakufurahisha, anakuzia kile unachokitaka. Vipi kuhusu baba, yeye hakufurahishi, hakuzii unachokitaka?
Haya.
Baba yeye aje? Hakufurahishi? Oh.
Si mnaishi naye baba na mama au ikoje?
Hatuishi pamoja, alienda kuoa wengine bibi. Kuna wengine mtoto.
Oh, ameenda kuoa mwingine mke akaoa na mwingine mtoto, akakuacha na mama. Ndio maana unampenda mama sana. Okay, aya, hakuna shida. Tunaenda na Claudine, tuambie, kati ya baba na mama ni nani unayempenda zaidi ya mwingine?
Mama.
Mama na wewe, kwa nini?
Ananiemeleaka,
Anakuemelea,
ananitafutia kenye ndataka, kenye nasema,
anakutafutia chenye unataka.
ananitafutia nguo kama piko kafete, ananitafutia nguo navala na wenzangu.
Na basi, ndio maana unampenda sana mama.
Eh.
Vipi kuhusu baba, yeye hakuzii, hakutafutii?
Baba alienda oa mwingine bibi, hakuna mtoto mmoya.
Na wewe baba ameenda kuoa mwingine bibi. Oh, pole sana. Hivi unajisikiaje ukiwa na mama tu, baba hayupo?
Nasikia tu mzuri hivi mamangu ananiemeleaka.
Ah, mama akikuonyesha tu upendo, hiyo inatosha.
Eh.
Okay. Tunaenda pale. Tuambie my dear, kati ya baba na mama, nani unampenda kuliko mwingine?
Mama.
Mama. Kwa nini?
Ananiemeleaka, ananiuzia chenye nataka, ananiuzia nguo navala.
Anakuemelea, anakuuzia nguo, anakupa kile chote unachokitaka. Vipi kuhusu baba, hakuemelei, hakuuzii nguo, hakupatii unachokitaka?
Baba naishi kwake, iko na bibi na iko na watoto wawili.
Yaani baba haishi na mama, unaishi na mama tu. Ah, pole sana. Unajisikiaje moyoni ukiwa unaishi na mama peke yake, unalelewa na mzazi mmoja? Kwani unajisikiaje?
Mbaya.
Vibaya. Unapenda baba arudi? Aje muishi naye? Oh, pole sana. Okay, hivi ikitokea sasa, Ukamaliza masomo, Ukapata kazi nzuri. Wewe ni mwanafunzi eti? Unasoma darasa la ngapi?
Laini.
La nne. Hivi ikitokea ukapata kazi, ukamaliza masomo, ukakuwa na maisha mazuri, kitu gani ambacho utamfanyia mama ili naye pia ajisikie furaha kwa kuwa unampenda?
Ndenia pata franga na kwa tajiri, nafika namuuzia gari na nyumba zao, kila mtu nyumba yake, alafu naye anaendelesha maisha yake.
Baba naye hautamuzia?
Ndamuuzia na yeye nani gari na parasela yake.
Oh, baba amsaidii, lakini mtoto anasema akipata maisha naye pia atamuzia gari, atamuzia nyumba. Kwani unampenda yeye hakupendi sasa? Wewe unampenda tu kwa sababu ni mzazi.
Eh.
Ah, roho nzuri hiyo. Na Mungu atakubariki eh? Ya utawa.
Kwa jana ananiuzia kama uniforme na makae vyote
Ah, anakuziaka mara moja mara moja, anakuzia nguo kila siku.
kila siku.
Si unasikia naye anakupenda. Yeye naye anakupenda sasa. Akiwa anakuzia makae, uniform, inamaanisha naye pia anakupenda, si vile? Na wewe inabidi umpende. Umpende baba, umpende na mama. Haya. Claudine, tuambie, hivi ikitokea ukamaliza masomo, wewe ni mwanafunzi eti? Darasa la ngapi?
Laini.
La nne. Haya. Ikitokea ukamaliza masomo yako, ukapata kazi nzuri, ukapata maisha mazuri, kitu gani ambacho utamfanyia mama ili umuoneshe kwamba unampenda?
Nasamuzia gari, lupango, anaishi hata na wadogo yangu na wakubwa wangu wote.
Gari, mpango.
Ananiuziaka makae,
Anakuziaga na wewe?
kitu kya masomo kyote. Baba naye anamuzia moto, anatembeza.
Baba yeye anakuziaka nini baba?
Baba ananiuziaka kiato, nguo na uniforme akipenda kama kuna franga.
Inamaanisha naye pia anakusaidia. Ndio maana na wewe ukipata maisha utamuzia moto aendeshe. Aya. Tuambie Jemima, na wewe Hivi ukimaliza masomo ukapata pesa ukawa tajiri, kitu gani ambacho utamfanyia mzazi wako ama wazazi wako ili wafurahishe?
Mama naweza muuzia gari, namuuzia na lupango, anakuwa na nyumba. Na baba pia naweza muuzia gari, anakuwa na lupango, wanaishi wote. Zangu.
Simesema baba ana wengine mwanamke. Sasa ukimuzia upango ataishi na wengine mwanamke, sio mama yako? Utamuzia? Aya, una roho nzuri. Utamuzia tu baba kwa sababu unampenda, sivyo? Aya, Mungu atakubariki, roho hiyo nzuri sana. Alafu tuambie hivi, ukimaliza masomo, Au ukawa na miaka 20, 18, 19 hivyo ama 21. Ungehitaji uwe nani?
Nahitaji niwe president.
President.
Au nikuwe kameramani.
Cameraman. Kwa nini unataka uwe cameraman? Kama watakuita cameraman ama camera woman, Kwa maana utakuwa yaani watakupa kazi hapa Royi TV, uwe cameraman, camera woman, sijui nisemeje. Kwa nini unapenda uwe cameraman, camera woman? Unapenda hiyo kazi? Kwa nini unaipenda?
Kwa jua ni nzuri sana.
Ni nzuri sana. Okay. Yaani ukitaka kuwa president, rais. Kwa nini unapenda uwe rais ukikua? Kwa nini?
Wajua
Unataka uongoze nchi.
niongoze nchi yote na wenye naongoza wanipende.
Yaani kitu gani ambacho utawafanyia ili wakupende wale ambao utawaongoza wananchi?
Nchi. Kwa jua inawajengea barabara na wafanyia maji ya bure na nani na maregideso ya bure.
Utawafanyia wananchi wako ili waishi vizuri kirahisi. Haya, anapenda awe camera woman, anapenda awe rais. Mungu atakusaidia eti eh? Claudine, tuambie hivi ukikua kama mtu mzima unapenda uwe nani?
Mie napenda nikuwe nafundisha.
Uwe mwalimu? Kwa nini unapenda uwe mwalimu?
Mie nawasaidia.
Na ukuwa unawasaidia wanafunzi, unawafundisha. Tuambie, unataka uwe unawafundisha somo gani? Unataka uwe mwalimu wa chuo kikuu au mwalimu wa masomo ya mwanzo? Unataka uwe mwalimu gani?
Prive.
Privé. Okay, haya. Wewe unapenda tu uwe mwalimu, uwe unafundisha. Ufundishe watoto au watu wazima? Kwa nini?
Lakini nao niwasaidie tu.
Haupendi ufundishe watoto?
Wote tunapenda.
Au watoto wanasumbua sana. Watoto wanasumbua akili kuwafundisha. Haya, tuambie Jemima, hivi ukikuwa mtu mzima ukamaliza masomo, Unapenda uwe nani? Ungependa uwe nani ndotoni mwako?
Nataka nikuwe mwenye gari.
Mwenye gari? Kivipi mwenye gari? Uwe na gari yako? Uwe unaendesha gari tu?
Nasaidia watu.
Ehe, unawasaidia nini?
Nawatia gari na wabeba penye wanataka.
Unawatia mgari, unawabeba mahali ambapo wanataka. Nataka uendeshe gari, uendeshe sijui nini, boda boda au nini. Haya, Mungu atakusaidia. Si vile? Haya. Sasa naomba niulize. Kati yenu hakuna hata mmoja ambaye anapenda awe miss?
Mie.
Unapenda uwe miss? Unapenda uwe rais, uwe camera woman, uwe miss pia. Haya, hivi kweli utaweza kuwa miss? Kwa nini? Haya, nionyeshe. Simama unionyeshe jinsi utakavyo kifanya ukiwa miss. Weka chini hapa. Utafanyaje? Ehe. Nageukia, ehe. Ehe.
Wow! Hebu geuka tan tuone, utuonyeshe vizuri. Utakuwa misi kivipi? Aya, utafanya hivyo tu. Ukiwa misi? Okay. Asa wachekie wanaokutazama, wachekie. Huyu ni Miss Burundi jamani. Miaka ijayo. Msikose kuchagua. Aya, kaa. Kaa sasa. Natufurahisha, unapenda uwe Miss? Wewe upendi uwe Miss?
Napenda.
Unapenda? Utaweza?
Eh.
Utafanyaje ukiwa Miss? Na basi unamaliza. Jemima, wewe upendi uwe Miss na wewe? Kwa nini upendi? Hauwezi kuweza. Hutaweza kuwa Miss. Au upendi tu? Upendi kuwa Miss? Aya. Leo tuna enjoy kweli kweli. Sasa naomba mmoja miongoni yenu aniimbie dakika moja tu wimbo ambao anaupenda. Aimbe akiwa na furaha. Nani ataimba?
Mimi.
Kuimba.
Ndiyo.
Imba tusikie.
Twapenda, twampenda sana mwalimu wetu fulani, mwalimu wetu fulani twampenda sana.
Ongeza kasauti, kasauti. Ah, umemaliza? Yaani wewe unapenda tu mwalimu. Mwalimu wa Claudina umependwa, wanakuimba mahali popote. Aya, nashukuru sana wapenzi watazamaji. Imekuwa ni Buja Kids, kwa tukiongea tu tunajadiliana na watoto wadogo, watoto wazuri, wenye akili pia wanafikiria mbali, wanapenda wazazi wao, wana mipango sahihi kwa wazazi wao. Imekuwa ni bila shaka kwenye mic za Royi TV. Nataka niwakumbushe kwamba nawapenda sana tena sana. Kwenye kamera tuko na Oli King anayefanya kazi yake vizuri pia kwa bidii. Nataka nimwambie maisha marefu kwenye kazi yako. Acha sasa tumalize, tuwaage wageni wetu watoto wadogo. Tunawaambia Jumapili njema, siku njema kwa nyinyi watoto na wazazi wenu pia. Mungu awabariki, tunawapenda. Mmefurahi eti? Aya, sasa tufanye hivi, bye.
Bye bye.
Aya. Sasa.